My beautiful people, I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T. Karibuni sana vipenzi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku, toleo jipya la mishono tunakuwekea hapa ili tu mpendo wetu usiweze kupitwa na fashion. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu nzuri kabisa za mishono classic. Toleo jipya la mishono tunakuwekea hapa. Lakini pia ndani ya TZ Fashion tutakuwa tuna discuss kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuhusu mambo ya fashion na vitambaa vile original na material yake na aina tofauti tofauti za mishono kama mishono ya wedding, mishono ya harusi, mishono ya kawaida kama vitambaa, vitenge, batiki tunakuwekea hapa kwa sababu sio kila siku tunaenda kwenye party, lakini party tunaweka kama mishono ya send off, kama mishono ya harusi au mishono ya kitchen party, mishono ya sanduku tunaweka hapa ili tu mpendo wetu uweze kujua au kutambua aina fulani za mishono mizuri ambazo zinatoka. Kwa hiyo uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Then ninachoomba baada ya kusubscribe, basi naomba ulike, ucomment video hii, na pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Inamaanisha kwamba utakapokuwa una comment, unakuwa wewe unaandika ile mishono ambayo utakayokuwa unaitaka. Kwa hiyo kama utakuwa unataka mshono tofauti na hii ambayo nimekuwekea hapa, itakuwa ni vizuri sana utakapokuwa umeandika comment yako hapo kuniambia kwamba unataka mshono wa aina gani. Lakini kama utakuwa umenyamaza kimya, then hautaandika chochote, mimi nitakuwa napata changamoto, kwa sababu nitakuwa na hofu ya kuweza kujua kwamba mishono niliyoiweka labda hamjaipenda. Lakini pia kama utakuwa haujaipenda, unaweza ukaweka comment yako hapo, kwa sababu tunapokea maoni na ushauri wenu kwa chochote kile ambacho unahisi TZ Fashion wanatakiwa kukiweka ili uweze kufurahi, uweze kuenjoy na video zetu, basi tafadhali weka comment yako hapo, na kama chochote unakitaka ambacho kuhusu fashion, we just comment katika comment yako hapo. Unaweza tu kaandika Madam T, mimi nahitaji mishono ya batiki kutoka Mbeya. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kwamba najua vipenzi vyangu wa Mbeya wanataka aina hizi za mishono. Na hizi mishono ambazo zimeandikwa price, jamani, hii mishono ni mipya na vitambaa vyake ni viko vya plaining kama hiyo. Kwa hiyo ni designing mpya kabisa ambayo hiyo mnaiona hapo, ni designing ambayo iko ni nzuri. Imekaa kama Big G sijui niseme, au imekaa kama mpira, kitu kama hiko. Yani mshono wake, lakini ni zile original. Sio vile vitambaa feki, ni vile vitambaa original. Unajua vile feki vilivyo vina tabia ya kushuka. Kama unapata kitambaa cha mpira kikiwa feki, ukikifua tu mara moja kina tabia ya kuteremka. Let's say unavaa gauni refu. Gauni liko kwenye kisigino. Unafua, unakuja kukuta gauni limefunika. Vile ni feki na umefua mfuo mmoja tu. Yaani umefua mara moja unakuta limeshuka. Then likishuka linakuwa huku linazidi kuteremka. Yaani unakuta kwamba linapoteza ubora. Ubora wake unapoteza vipi? Unakuta kwamba juu kile kitambaa cha mpira kinakuwa iko very smooth, yaani kipo kilaini sana, lakini huku chini kinakuwa kizito. Ukishaona tu hiyo basi ujue hicho kitambaa sio original, hicho kitambaa ni fake. Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kutafuta material mazuri, unatakiwa uangalie material na bei zake, mpendwa. Najua watu wengi tunalia kwamba ile bei ni kubwa, lakini kitu ni kizuri. Kitu kinakuwa kizuri lazima kiwe na bei kubwa. Kwa hiyo kitu kikiwa kidogo ni lazima kiwe na bei yake ipo ya kawaida. Kama mimi hapa, mimi siwezi kukuuzia kitambaa ambacho najua kabisa hichi kitambaa utakwenda kunilaumu baadaye. Sio kweli. Mimi nitakuuzia kitambaa kama kitambaa ni cha shilingi 20,000, basi nakuuzia shilingi 20,000, hela yako inaenda kihalali. Nguo hiyo unaivaa mpaka mwenyewe unasema basi. Anavaa mwanao mpaka mjukuu. Mimi ndio vitambaa ambavyo mimi nauza. Kwa hiyo nauza vitambaa ambavyo ni very very, yani vile original.
Ambao vitambaa hivi original ni vinapatikana na vipo. Kwa hiyo naweza nikakuuzia kitambaa ambacho kipo original, kwa sababu sisi hatuuzi vitambaa ambavyo ni fake. Tunauza vitambaa ambavyo viko original. Even if kwenye mishono umetafuta mshono wako mwenyewe huko, umeupenda, let's say umependa mshono wa nguva. Tunaangalia na lifestyle ya maisha sasa hivi yanakwenda. Umetaka nguva, je? Kwa sasa hivi nguva inafaa? Kwa sababu unakuta mteja anakuja akiwa na idea yake kichwani. Mshono umetoka 2023, sasa hivi tuko 2025. Kwa hiyo unakuta kwamba ni lazima uweze kumwambia mteja kwamba this dress unaochagua tayari imeshapitwa na wakati. Lakini lipo toleo lake, mshono unakuwa ule ule, lakini unakuwa ni mshono ambao umeboreshwa. Kama ni nguva, ni nguva ya harusi. Tunajua kabisa nguva huwa inaanzaga kukaa, kipande chake kinaanza kwenye magoti kushuka chini. Tunaweza kukushauri kwamba weke vipande vitatu chini, then tuna mix. Juu inakuwa ni kitambaa, chini inakuwa ni plaining. Na plaining unaweza ukaweka wavu, unaweza ukaweka kama neti, na neti yake inakuwa ni nzuri sana, inakuwa inajaza kama unataka shughuli yako iwe pambe, inakuwa inajaza sana. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo sisi tutakushauri kama TZ Fashion, kwa sababu hatutaki mteja wetu umekuja dukani kwetu kudizainiwa uondoke ukiwa unalalamika. Hapana, lazima tukupe kitu ambacho unajua kabisa hiki kitu ukivaa unakuwa very nice, unapendeza, urembo wako haupotei. Tunakushonea nguo ambayo iko very very stand namba moja. Kwa hiyo sisi ndio kitu ambacho tunakifanya ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo hata mishono ambayo hii tunaiweka, umetamani kwenda kutafuta a designer akakudesignie, still angalia na mshono ambao unataka kudesign. Kama TZ Fashion sisi tuna upload video za mishono ya kisasa kila siku. Toleo jipya la mishono tunakuwekea hapa. Unaweza ukakuta ni Big Mac, lakini Big Mac ambayo ni ya zamani lakini imeboreshwa, na kuboreshwa kwake kuna vitu vinakuwa vinaongezeka. Then vile vitu ambavyo vinavyokuwa vinaongezeka ndivyo tunaviweka hapa, na ndio maana hii mishono ni ya kisasa. Hii ni mitindo mipya ya nguo, hata kwenye kufunga ule kilemba. Kwenye kufunga kilemba kuna hata mitindo ya kufunga ushungi jamani, ili tu mtu aweze kuvutia zaidi. Kuna namna nzuri kabisa za kufunga ushungi. Tumezoea ushungi mtu anazungusha tu, lakini kuna namna ya kufunga ushungi ambayo unafunga ushungi na unakaa vizuri na unapendeza sana. Siku hizi watu wanaweka belt katika ule mtandio ambao unafunga. Kama ukuwa hujui basi ni hivyo. Unawekwa belt, unapokuwa unafunga ule mtandio, ile belt inakuwa inasimama. Hii ni kuzuia ule mtandio kuna tabia unayumba yumba ule mtandio. Kwa hiyo haipendezi ule mtandio ukiwa unayumba yumba hivi. Kwa hiyo mtandio unatakiwa usimame clear na upendeze sana. Yaani unasimama unasema yes, hapa mimi nimefunga mtandio. Kwa hiyo katika video hii I hope mtakuwa mmeenjoy sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane next video.